Kwa nini ninafunga? Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia mmefaradhishwa kufunga kama walivyofaradhishwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, ma ba'd. Tunaendelea kukumbushana na vikao vyetu miongoni mwa vikao vya Ramadhani. Tunafika kwenye kikao cha 17. Tungali kwenye matendo mema ya kutenda ndani ya Ramadhani. Baada ya kuona swaumu na kadhalika, tukaona kusimama au kusali sala za sunna, kadhalika tukaona kutoa sadaka, na hivi tunaingia katika jambo la nne ambalo ni alijtihadu fi qira'ati alquran, kufanya juhudi katika kuisoma Qur'ani ni katika matendo yanayohitajika ndani ya mwezi mtukufu wa Qur'an, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hii nukta ya kuisoma Qur'ani kuna mambo mawili ambayo tutayazungumzia. Jambo la kwanza, kukithirisha kuisoma Qur'ani sana, kwa sababu shahru Ramadhana huwa shahru al-Qur'an, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa Qur'an. Ikiwa mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani, basi yampasa mwanadamu kuzidisha juhudi kuisoma Qur'ani kwa sana. Hujui kuisoma, basi weka Qur'ani uisikilize. Chukua mashafu ya Kiswahili, soma basi hata zile aya upate kuelewa maana. Na hapa kwenye mashafu za Kiswahili au ambazo zilizotafsiriwa kwenye lugha ya Kiswahili, kuna mashafu ambayo ni maarufu inazoeleka sana, tafsiri ya Kiswahili ya Allahu musta'an, kama sikusahau jina ni Abdallah Farisi, kama sikusahau, Allah amrehemu. Mtu unaposoma hiki kitabu inabidi kuwa makini kunako aya za sifati, aya za kuhusikana na majina ya Allah na sifa za Allah. Hizo aya inabidi mtu kuwa makini, maana Shekhe aliweka tafsiri ambayo iko kinyume na tafsiri ya Ahlu Sunna wal Jamaa, hapo amitereza. Allah amsamehe kwa hilo na amlipe kwa juhudi zake. Ama kuna tafsiri nyingine ambayo maarufu nayo pia ni walila alhamdu, ni nzuri, tafsiri ya Qur'an tukufu kwa lugha ya Kiswahili ambayo imeandaliwa na kitengo cha utafiti wa kielimu katika taasisi ya Dar es Salaam. Katika taasisi ya Dar es Salaam. Hii alhamdulillah ni tofauti na hiyo ya Abdallah Farisi ambayo imezoeleka. Hiyo tuliyoisema sawa na zile aya za sifati za kusikana sifa za Allah, kwamba kuthibitisha kuwa na mikono kwa Allah, kuthibitisha macho kwa Allah, kuthibitisha kusema kwa Allah. Walila alhamdu, labda hatujui mengine humo. Kwa hiyo watu tukithirishe sana kuisoma Qur'ani. Ukitazama wema waliotutangulia walikuwa wakisoma Qur'ani sana, kuanzia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kazidisha juhudi ya kuisoma Qur'ani. Jibril kaja kumfanyisha muraja wa Qur'ani. Kumbe atupaswa nasi pia tuige. Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, kwa siku alikuwa anamaliza Qur'ani nzima mara moja kwa siku. Mashafu yote nzima alikuwa anaisoma kwa siku moja. Kuna wengine wema waliotangulia kwa siku tatu ndani ya Ramadhani walikuwa wanamaliza mashafu nzima kwa kuisoma. Kuna wengine walikuwa wanaisoma Qur'ani ndani ya wiki nzima wanaimaliza yote nzima. Kuna wengine walikuwa wanaimaliza ndani ya siku 10. Bali imepokelewa kwamba Imam Shafi'i ndani ya Ramadhani alikuwa akiisoma Qur'ani anaimaliza, alikuwa anaimaliza Qur'ani yote nzima mara 60. Yaani anayesoma turu ya kwanza anamaliza, anakwenda turu ya pili anamaliza, anakwenda turu ya tatu anamaliza mpaka 60. Ila mimi na wewe tuulizane, tumekwisha maliza mara ngapi? Au kwa sasa tumekwisha fika juzu la ngapi? Tutushakuwa wavivu, tunapuuzia kuisoma Qur'ani. Haya. Kuna mwingine mwema katika wema waliotangulia, Al-Aswad, alikuwa akimaliza Qur'ani kwa mausiku mawili, anaimaliza Qur'ani yote nzima. Qatada alikuwa akipiga Qur'ani yote nzima kwa wiki moja. Hiyo ni maisha yake ya kawaida. Ama ndani ya Ramadhani kwa siku tatu alikuwa anaimaliza Qur'ani. Akiingia kumi la mwisho kila siku anamaliza Qur'ani, kila siku anaimaliza, kila siku anaimaliza kumi la mwisho, kila siku anaimaliza Qur'ani. Sufyanu Thauri rahimahullah, amrehemu, ambaye alifariki mwaka wa 161 kama sikusahau, ilikuwa ikiingia Ramadhani anaacha ibada zote, bimaana mambo yote anaweka pembeni kwanza, anaelekea kwenye kusoma Qur'ani. Anakuwa ni mtu wa Qur'ani ndani ya Ramadhani, anazidisha juhudi katika kuisoma Qur'ani tukufu. Anaweza akaja mtu akasema hao watu walikuwa wanaisoma Qur'ani hivyo, mbona imethibiti hadithi ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anakataza mtu kusoma Qur'ani yote nzima ukaimaliza chini ya siku tatu? Jibu lako tunakwambia kama jinsi alivyosema Imamu Ibn Rajab Al-Hanbali rahmatullahi alayna wa alayhi, innama warada an-nahyu an qira'ati al-Qur'ani fi aqalli min thalathin ala al-mudawamati ala dhalika. Katazo limekuja ni kwa yule mtu ambaye ndio maisha yake mazima anavyokwenda ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani, yeye maisha yake mazima anamaliza Qur'ani kwa siku ama kwa siku mbili. Hilo ndo katazo. Fa amma fil awqati al-mufaddala, ama nyakati zilizokuwa bora, kashahri Ramadhan, kama mwezi wa Ramadhani, khususan layali allati yutlabu fiha lailatul qadri, haswa haswa katika mausiku ambayo Lailatul Qadri utafutwa, au fil amakin almufaddala, au sehemu zilizokuwa bora, kama kata liman dakhalaha min ghairi ahliha, kama mtu ambaye anaingia Maka asili yake si mwenyeji wa Maka, fayustahabbu al-iktharu fiha min tilawati al-Qur'an, inapendeza akithirishe kusoma Qur'an, ightinaman lifadilati zamani wal makan, kwa kuuprofitee au kwa kuutumia fadhila hizi za wakati na sehemu. Wa huwa qawlu Ahmada wa Ishaqa wa ghairihima min al-a'imma, na ndio kauli ya Ahmad bimaana Imamu al-Ahmad na Imamu Ishaq ibn Rahoya na wengineo katika waimamu. Wa alayhi yadullu amalu ghairihim, na hayo ndiyo ambayo inaonyesha kwamba wanazuoni wengi ndivyo walivyokuwa, waimamu wengi walikuwa wakitembelea kauli hiyo. Kwa hiyo watu tukithirishe kuisoma Qur'ani sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndio na nafasi yake.
Huu ndio wakati wake. Kadhalika
Mimi naenda.
katika wema waliotangulia walikuwa wakiisoma Qur'ani kwa wingi, bali walikuwa wanaisoma kwa mazingatio hadi inafikia wanalia. Ila leo ni wangapi ambao wakisoma Qur'ani wanatoa machozi? Wako wapi? Na wale wema walikuwa wakilia kwa sababu walikuwa wanasoma kwa kuizingatia na kuitazama na kuifuata maana yake na kutazama yale ambayo Qur'ani inayofundisha, yanakuja kuwazidishia imani, wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, hilo linawapelekea wao kulia. Haya, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Al-Anfal aya ya pili, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Hakika waaminifu ni wale ambao wanapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo zao zapatwa na oga, zinajawa na hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, wanaposomewa aya zake, zadatuhum imana, zinawazidishia imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na wanamtegemea Mola wao. Ila leo ala al-aqs, mtu anayesoma Qur'an min al-bidaya ila nihaya, hadhihi al-ayati la tuziduhu shay'a, hazimzidishi kitu chochote. Kwa nini? Nafsi zetu zimekwishaga kuwa kakamavu, zimekwisha chafuka, zimekwisha kuwa nyeusi kwa ajili ya maasi. Usiku na mchana tunamkosea Allah. Kumbe tuzisafishe nafsi zetu, turudie katika mstari uliokuwa kwenye usawa. Amepokea Imam al-Bukhari hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Ibn Mas'ud, iqra alayya, nisomee Qur'ani. Ibn Mas'ud Allah mridhia akamwambia, aqra'u alayka wa alayka unzil, nikusomee Qur'ani na Qur'ani imekushukia wewe. Qala inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, akasema mimi napenda niisikie kwa mtu mwingine anaisoma. Ibn Mas'ud akasema faqara'tu surata an-nisa'i, nikaisoma suratu an-nisa hatta idha balaghtu, mpaka nilipofikia fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida, vipi siku hiyo ambayo kila umma tutauleta na ushahidi, kisha na wewe pia tukulete uje kuwa shahidi wa umma huu. Bimaana vipi? Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid, takuwaje pindi tukiwaletea kutoka katika kila umma shahidi. Waji'na bika ala haulai shahida, na tukakuleta wewe kuwa shahidi wa hawa, bimaana wa umma huu. Qala, Mtume akasema hasbuk, bas inatosha, ishia hapo. Ibn Mas'ud anasema faltafattu fa idha ainahu tadhrafan, nikageuka nikamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam macho yake yamejawa na maji, yamejawa na machozi, yametiririka.
Hii ndio Qur'ani, inabidi kuwa hivyo. Inabidi watu mnapokuwa mkisoma Qur'ani muizingatie yale yanayozungumzwa ndanimo, tupate ibra, tupate mazingatio ndani yake. So kukakaa tu tunajisomea zetu kama kasuku, imani haizidi chochote, hatuongoki hata kuongoka kutokana na nini? Hatuizingatii Qur'ani. Hii ni hasara. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, tuizidishe juhudi katika kuisoma Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani na nje ya Ramadhani pia, tuisome kwa mazingatio, tuielewe yale yanayozungumzwa ndani. Allah tujalie tuwe miongoni mwa watu wa Qur'ani. Allah atupatie mwisho mwema. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.